Hakuna anayetaka, ni wewe na waza. No, I will. Sitochoka kungoja, I will wait on you. Mi bado nakupenda, I will wait on you, japo muda unasonga sana. Mabu wangu, yani kila nachofanya we unanimaliza sana we, nakutaka kila dakika, mi nakuwaza sana, unanimada mama, wendo wangu my baby, ukinibusu na feel, I don't wanna let you go, you know I don't, 'cause I love you so much, I do. Nakupenda, naogopa usijentenda ukaniumiza, ukinipenda ebu funganya niwe namba moja, na ukae ukijua nina wivu. Hey, Papa Andre, nina wivu, nikipenda napenda kweli. Hey, nina wivu. Yeah. Olele mama ole, olele mama ole, olele mama ole, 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 olele mama ole, olele mama ole, olele mama ole, ole. Ukitoka na kutamani ndoto za vitandani, wendo umenijaza kichwa, nahisi tu kama unaniita. Ukitoka na kutamani ndoto za vitandani, wendo umenijaza kichwa. EEM OFFICIAL kizee.
Fresh kabisa, amazing, amazing, amazing. Naomba usimame pale brother. Simama hapa kiasi huyu.
Sure. Okay.
Im ndio asimame hapa, si ndio?
Yo. Yeah.
Uko fresh lakini rudi hivi kiasi.
Niko poa bro. Niko poa kabisa.
Aha. First of all, congratulations.
Thanks.
Mi watu ambao wanapiga gitaa na kuimba. Na wewe simama hapa katikati. Si ndio hivyo fresh? Haya, inakuwaje lakini?
Kabisa niko poa bro.
Hii jina yako imekuwa inanisumbua sana.
Nimekusikia limekutatiza sana yani mpaka nikasema sijui.
Ni Im, ni Im. Hebu tuambie mwanzo background ya hiyo jina inamaanisha nini?
Okay, jina ni Im na limetoka from my original name Emmanuel.
Emmanuel.
Mimi naitwa Emmanuel, so nikaamua tu acha nisijitatize sana, nitafute jina sijui kama tu nijiite Im, alafu ni jina ambalo nilianza kuitwa toka nikiwa mtoto na mamangu, so nikalichukua tu hivyo hivyo juu kwa juu.
Si ndio? Aha. Wapi huko? Uli pande zipi hizo? Yaani as in Im anatoka wapi?
Nyumbani ama mtaani?
Nyumbani, nyumbani sasa ndio hivyo.
Mtaani ni Bombolulu, mimi mtu wa Bombolulu.
Aha.
Lakini home home kabisa mtashangaa.
Hatuwezi shangaa.
Home kabisa ni Kisumu bro.
Kisumu fresh kabisa. Kisumu uko poa huko.
Ndio hivyo sasa.
Im, sawa.
Yeah.
So Im ni mtu wa aina gani kabla tujaingia kwenye mziki sasa?
Im ni mtu fulani humble, mtu fulani focused hivi na anapenda mziki, mtu fulani determined. Alafu ukiwa ni mtu wa njaa kama yangu, nitafanya nawe kazi kivyovyote.
Sawa. Kumbuka pia tupo na, nikumbushe jina, umesema ni Papa Andre, yeah, mkali kwenye gita, wanawaita magitarist. Hao ni wakali, ni wanyama. Yaani ukiwapatia ngoma wao wanaishi nayo tu fresh. Hatutaongea sana lakini so muziki ulianza lini Im official, yani ile kujoin muziki, kwa sababu nimepitia kwenye account zako naona kingoma ni kidogo sana pale.
Okay, mziki like personally nimeanza kitambo, lakini kufika ile level ya kuwa naamua kurelease ngoma, officially nilirelease my first single on 2018.
2018, yeah.
2018.
Yeah.
So hiyo time yote I was building my craft, yani nilikuwa najikuza. Maanake mimi sikuwa mwimbaji, mimi nilikuwa rapper. So nilipoamua kuingia katika sekta ya kuimba, ilibidi ya sekta ya kubana pua ndo mnavyosema.
Ya kuimba, kubana pua.
Ilibidi nijifunze, niingie shule, nijifunze kuimba, maanake mimi ni mwandishi mzuri. Kwa hivyo lazima nitafute sauti ambayo itaendana na ule uandishi wangu.
Fresh
So ilinichukua muda sana kufika level ya kuwa niamue sasa ndo wakati sasa kuanza kurelease ngoma zangu.
kabisa. Sawa sawa. So kuna ngoma inakwenda kwa jina la Zuchu. Hiyo ngoma ni yako. Sasa yule Zuchu ni yule wa WCB ama ni Zuchu nani?
Ah, sidhani kama
Ah, ni huyo, kwa sababu umeangalia video umetumia picha zake pale ndani na video zake. Hebu tuambie kuhusu
hapana. I think ume mistake. Sina ngoma inaitwa Zuchu.
Mistake. Sawa sawa.
Sina inaitwa Zuchu. Ngoma niko nayo inaitwa, asijafanya cover bado.
Hujafanya cover? Okay, ni sawa.
Cover nimefanya iko, lakini si ya Zuchu.
Si ya Zuchu.
Ziko YouTube cover kadhaa nimefanya.
Oh. Hapo sasa ndo nimekorogeka labda.
Okay.
Haya. Vocals fresh, umesema unaandika mwenyewe.
Ngoma najiandikia mwenyewe. Yaani mimi nilipokuja realize kwamba niko mzuri katika kuandika tena nyimbo ambazo za melodies, ndo nikaamua sasa nianze kuimba. Kama nilivyokuambia nilikuwa rapper, so nika decide kwamba juu najua kuandika, let me take advantage of this, nianze kujifundisha kuimba.
Yeah. By the way. So kitu gani kiliku inspire yani ukaamua
Siku zote ukiona mwanamume anatoka kurap kwenda kuimba, jua ni mapenzi tu.
mapenzi?
Yaani siku zote, yani siku zote, yaani usidanganywe na mtu.
Kwa sababu huku kwingine washikaji wa kurapu wanatanua sana vifua. Wanapiga sana majim sana, hawana stress na mapenzi kule.
Kweli wanao stress ni ile kukomaa tu, sijua. Lakini sasa sisi wengine tunataka ku express pain yetu through music. Na sasa kama mtu kama mimi nikiona kitu imetendeka labda kwa rafiki yangu, alafu nijipate nachora ile ngoma, nikiifeel nasema ngoma ni kali.
Yeah.
Mbona nisitoe kule watu wakajua kwamba hii kitu ni kitu ya kawaida kwamba kila mtu anapitia.
Yeah. So ukiwa na uwezo wa kumiliki lebo kwa sasa, tunazungumzia hapa Mombasani, maana tuko Mombasani.
Okay.
Ni wasanii gani ama ni msanii gani ambaye utakuwa wa kwanza kumfikiria kumsign?
Msanii ambaye naweza fikiria kumsaini
Wa kwanza.
huyu dogo anaitwa KO.
KO.
KO namkubali sana.
Mbona KO?
KO na iko unique, alafu sauti yake iko kivyake.
Ah.
Yaani sijui kama ushamsikia anaimba kama haimbi kama anaimba vile. Namkubali sana dogo. Yuko vizuri.
Okay. Na upande wa madada kuna wadada fresh ambao wanaimba?
Wadada nitasema Akila.
Akila.
Akila ako vizuri.
Ah, Akila ako vizuri.
Ako vizuri, nimemsikiza ako vizuri.
Haya. Fresh. Mziki una majanga.
Kweli.
So una mikakati gani ambayo umeweka? Unajua sasa kule kwa kurap kule ukitoa ngoma watu wakimind fresh, maana kule una diss unafanya nini lakini sasa huku unaweza ukabana pua alafu mwisho wa siku ukatokea mziki majanga.
Bana, ikakataa. Kweli.
So una mikakati gani ambayo umeweka kuhakikisha kwamba uta maintain kwenye game?
Okay, kitambo mimi nitoe ngoma, najiuliza kwamba hii ngoma naifeel ama sifeel. Maanake siku zote kama ufeel ngoma yako, hata ule wa kule nje ataifeel. Unaona?
By the way.
Alafu pia mziki wa sasa unageuka, mziki una change faster sana. So lazima niangalie environment iko vipi, majirani wangu wanasemaje. So kitambo nije ni release, najua ni kitu gani nafaa nitoe kuendana na ule wakati ambao upo kwa sasa.
Yeah. Aha. Sawa. So for you ni ngoma poa sana, na is it based on a true story ama ni uandishi?
Nashukuru. Based on a true story.
True story. Nakubali. Nakubali. Mapenzi wewe yamwache mtu salama. So hebu tuelezee kuhusiana na For You, ujumbe ambao uko ndani.
For You ni ngoma fulani hivi, unampenda msichana, alafu katika ile harakati, sio sisi wanaume tunajisahau, ushakuta, lakini inafika wakati unamdhalilisha yule msichana, yaani kisa na maana amekuonyesha anakupenda sana, so unamwona ni kama wa kawaida tu.
Kawaida ya.
So akija akichoka, unajua wanawake wako hivi, mwanamke anaweza kaa na wewe akakuchoka miaka 10, na ile siku akiamua akitoka, ukishtuka na akienda ndo ameenda.
Wanachoka. Miaka 10. Akisha ndio hivyo ameenda. Na arudi.
So For You ni ngoma fulani inasema ule dem ameenda, but you still love that person. So I will wait for you, mi bado nakupenda. Yani I still love, yani bado unamwambia bado nakupenda. Nategea siku moja labda
Utaru.
Shida ni kwamba akienda alafu ndo unagundua kwamba unampenda sasa.
Hapo sasa.
Na ule muda uko naye unamchezea tu fresh. Mapenzi. Lakini ngoma ni kubwa, lakini sasa mbona haukuipush sana? Ni kama uliiachia tu YouTube hapo ikawa.
Ya, wajua huu mziki venye umesema, mziki ni majanga na mziki uko very tricky. Vile unavyodhania ndivyo, kumbe si sivyo.
Sivyo ya.
Lakini mi nasema hivi, niko katika harakati ya kulearn, I'm in a learning process.
Yeah.
So I believe hii ngoma bado watu hawajaisikia vizuri, lakini wale watu nimepata nao sasa nataka kufanya nao kazi, niko sure hii ngoma itafika mahali.
Yeah.
Nikirelease the next song itapush ngoma ingine ya chini.
Yeah.
Nisema tu nili release bila any strategy, lakini sasa nimepata watu wamenifunza jinsi gani ya kupush mziki wangu.
Oh.
So kwa sasa najua na imani.
Ungetufunza na sisi, kuna wasanii pale nje ambao wanakuangalia pia na wao, kwa sababu hilo ndo tatizo nimegundua kwamba
Okay, msanii yote ambaye mi kitu ambayo nimelearn mpaka sasa hapa mahali nilipo, msanii yote ambaye anataka kuingia katika mziki, usikuje katika mziki ukiwa na emotions. Alafu lakini jifunze kujua kwamba ni kitu gani kinachohitajika.
Yeah.
Before For You kuna ngoma nilitoa inaitwa Nakutamani.
Nakutamani, yeah.
Pia sikuipush venye ilikuwa inafaa ipush.
Yeah, by the way.
Nika repeat the same mistake kwa For You.
Kwa For You.
So ilibidi nije nijiulize ni strategy gani ambayo natumia kwa sasa ambapo mbona hizi vitu hazifanyi. Ndio ikabidi nitafute experts.
Asifa.
Watu wanakuambia of how to market your music, social media, maana social media sasa imegrow.
Sana tena.
Alafu siku zote ukae ukijua mziki ni biashara. So ukija katika mziki lazima umejipanga kihela.
Lazima.
Yani lazima umejipanga kihela, maanake mziki sasa umekuwa biashara.
Lazima. Yeah, kuna kupromote kule kwenye Facebook, yeah.
Umekuwa kuna kupromote, ambapo kitu kimoja watu waelewe kwamba kitu kikubwa ambacho msanii anahitajika ni promotion. Jiulize kwa nini Safaricom wana pesa kibao, lakini bado utaona wanaweka kama billboard njiani, sababu wanajua promotion ndo everything.
Promotion, yeah. Si ndio hivyo sasa.
Unaweza toa video kali, lakini bila promotion utabaki kuangalia wewe na familia yako na watu wako.
Familia yako. Alafu kuna mashabiki wengine, mashabiki mandazi sijui. Yaani ni mashabiki ambao unamtumia link aje fungua, yeye anakuambia ngoma ni kali sana.
Yaani hao ndo wazuri zaidi, manake wale ikija
Lakini aje fungua sasa ile link. Yeye ameona tu message.
kweli ni mandazi.
Ana blue tick hiyo message alafu anakuambia hii ngoma moto mzee. Alafu ukiingia kwenye views hazijaongezeka. Sasa unaishi nao vipi mashabiki kama hao sasa?
Siku zote mi nasema katika mziki mi unachukulia biashara, so venye katika biashara wanasema customer is always right, so huwezi mjudge yule jamaa. Akiamua kukusupport sawa, asipoamua kukusupport pia sawa, lakini itafika wakati atakuwa anakutangaza, namjua yule dogo, namjua, yule dogo alikuwa yaja hapa daily, alikuwa anatumia linki zake sana.
By the way, na namba yake anatumia malinki sana na namba yake.
Sasa hiyo unajua uko wapi? Uko Malaysia, umetulia, mziki umekubali.
By the way, fresh. Aha. So ukipewa nafasi ya kuchange game, bila shaka game umeiona venye iko, labda kuna vitu ambavyo havipendi. So in case upewe nafasi sasa hivi uambiwe huu muziki wa Mombasa ama muziki wote wa maeneo ya pwani, vitu gani ambavyo unapenda vitolewe, vitu gani yani kuchange?
Kitu ya kwanza kabisa kudhalilisha wasanii.
How, kivipi yani?
Yaani siku zote kitambo msanii Coast aje akubalike ni aende Nairobi, ndo atasema ule wa kwetu.
Sinaona sasa.
Sijui mimi kuna kitu wanaambia watu, lakini nitaisema, lakini mtanisamehe. Wanasemaga sijui Mekatilili alituroga, sijui ilikuwa vipi. Maanake msanii, tuseme tutumie example ya Masauti.
Na sauti ya
Masauti aliteseka, ali hustle sana, ali hustle yani kitambo aje atoke, ilibidi atoke wapi?
sana.
Nairobi. Kwa nini tukubali hivyo? Na hakuna mji ambao una talent kama Mombasa bana.
Lakini nabii hakubaliwi kwao, nabii.
Itabidi tugeuze hiyo narrative. Manake sasa tukisema twategemea wasanii, imagine kukiwekwa event huku Sauti Sol waje ikiwekwa 1000 kutajaa.
Tajaa fresh.
Mchukua hata chikuzee mweke pale, sema hata 50 tu uone, sema tu 50 bob entrance.
Sema watu wanasema sasa Chikuzee mimi jana nilimuona, tulikuwa naye Shell Beach, tulikuwa naye nini?
Still msupport, mpe ile support yake, mpe haki yake yani. Maanake anajituma. Wewe Mombasa inajulikana sababu ya ule Ule mchizi.
By the way, yeah.
Sasa msupport, hata kama umemuona, msupport, mpe ile support yake anahitaji. Unaona? Maanake mziki huu kitambo ufike level yako unajificha na unaingia kwa gari, ati uonekane. Ni safari bro. Ni safari ndefu.
Sana sana.
Maanake with music fame inakuja kwanza. Ndo pesa baadaye. Watu hawajaijua.
Sasa kuna wale ambao walikuja kwenye game vizuri alafu wakapotea, hawaonekani. Wale walitatizwa na nini? Kwa sababu mimi wanasikia ati mademu sijui nini famous nini. Hiyo unaamini ni ukweli mademu anaweza kufanya upotee kwenye game?
Wanaweza kufanya upotee, ni kweli, lakini sijasikia yoyote mwenye amepotezwa, lakini mademu wanaweza, si mademu peke yake, starehe pia.
I mean starehe ya.
Manake mziki unaweza kuletea pesa leo, kesho ukatoa mashabiki wakakukataa. So usipojipanga leo, kesho utarudi mtaani. So yote tisa ni kumi ni kujipanga tu. Wenye utajipanga. Ndio maana unaweza ona mtu anakaa kwa game 20 years, mwingine anakaa kwa game 2 years na amepotea.
Yeah. Aha. Sasa mbali na mziki, imu unafanya kitu gani? Kwa sababu tumeona Dogo Rich anapiga bodaboda. Na yani kitu namaanisha ni kwamba lazima uwe na side hustle.
Ni hali ya
Unafanya kitu gani?
hujakosea. Mbona lakini historia ya Dogo Rich kupiga bodaboda ni maanake pia mimi aliniinspire.
Nimeipenda mimi binafsi. Yeah, nimeipenda. Nimeipenda. In fact nimeipenda na hata afichi kitu fresh kwa sababu hata abiria kipanda jioni anasema ah, nimepakiwa na Dogo Rich kwa pikipiki yake.
Ni hali ya kuhustle.
Fresh. Na anapata customer wengi wajua kuliko wale wenye wako pale.
Kwa wale wengine anatumia jina lake vizuri kweli.
Ana brand. So side hustle yako ni gani?
Side hustle yangu mimi ni mwanabiashara.
Mwanabiashara.
Niko na shop kama unajua KCB Bank ya Mwembe Tayari opposite. Hivi vitu nimevaa hivi najivalisha mwenyewe.
Ni vyako wewe kutoka kwa duka fresh ke.
Pitia pale utapata. Nina deal na wanaume tu. Vitu vya juu, vitu vya chini. Pitia pale utanipata.
Yeah, fresh ke. Safi kabisa, si ndio?
Wazi.
So malengo yako ni gani? Maybe for kama 3 years, 2 years huko to come.
Malengo yangu ni yani nifike level ya kuwa mziki wangu uko mahali ambapo naweza utegemea. Yani hiyo ndo ombi langu siku zote. Yani ifike kiwango ambacho naweza mlisha mamangu na mziki. Si ati nasema ati nafanya mziki alafu namlisha na biashara.
Namlisha na biashara by the way.
Unaona, ndo ombi langu siku zote. Maanake huu mziki naupenda sana, lakini bado naubembeleza. Unajua mziki ni kama msichana, ni ubembeleze ndo ukubali.
By the way.
Bila kuubembeleza utakukataa.
Utakukataa. Waweza sema umerogwa.
Unaweza sema umerogwa na sikurogwa.
Aha, kuna message yako hapa, acha nikusomee moja mbili tatu. Kuna huyu hapa anasema hello Boss TV ni Katush. Aha, big up kwa im pamoja sana. Alafu na mwingine hapa anasema Boss TV salimia huyo jamaa wa Kinarani ni Mr.
Shukran.
Mwaringa.
Papa Andre.
Ujumbe umewafikia, si ndio?
Sure kabisa.
Watu wako live sana huku yani.
Nashukuru.
Kuna huyo anasema Wela Kaluda Coastal Kid nawakilisha kitaa cha Kaloleni Kibojoni, niko Likoni mjanja mpaka tamati. Gotea VJ Misale hapo, gotea na im ako vizuri na jamaa wa gitaa. Haya, tunaona mambo sasa hapo kwa gitaa.
Shukuru baba.
Mimi naona nitamleta siku yake special.
Huyu ndo mimi nafanya hivi, mimi nikienda interview napendaga kumbeba. Yaani huyu si upractice, si ujengana. Yeye pia ana njaa kama yangu. Ndio maana nakwambia ukiwa na njaa kama yangu siku zote tutafanya kazi.
Tutafanya kazi ya.
Na ni jamaa mkali sana katika hii game. So mtafutieni special location aje wapige gitaa mpaka msikie raha.
Yeah. In fact, yani ni moja kati ya vitu ambavyo napenda.
Okay.
Yani ile acapella live music ya na gitaa, kuna mambo ya DJ afanye nini wala nini.
Live music.
Ni kitu fresh sana. So una
Mimi naweza sema kitu kimoja, napenda ku advise wasanii. Mimi sikuwa mwimbaji, lakini ninge advise wasanii jifunze kuimba live.
Yeah.
Jifunze kuimba live. Yaani hata kama ni ngumu vipi, jifunze kuimba live music. Maanake itafika wakati utahitajika katika live music.
Alafu tafeli.
Na ukifeli hivyo ndo umejipotezea.
Wazo wa live band. Inasemekana na pesa nyingi sana alafu wanalipa.
Siku zote mziki wa live una pesa. Angalia wanaopiga hawa wasanii wa Kikuyu wanapiga hii nini. Angalia wasanii wa Benga, Mugithi, angalia wasanii, unaona?
Mugithi. Ya Mugithi ya.
So live music, as much as tunafanya hii commercial music, pia jifunze kupiga live.
Fresh. So turudi nyuma kiasi, una maintain vipi sasa katika kurekodi, kuimba, kushoot mavideo na kufanya biashara yako?
Advantage niko nayo ni kwamba nimejiajiri. So nikiingia pale nikibwaga mali niko na mtu pale, so naweza amua tu nikatoka nikaingia studio nikarekodi, unaona, nikajipanga. So hiyo ndio kitu advantage kubwa niko nayo. Mimi niliamua kwamba nitasukuma biashara na muziki.
So kuhusu kuna management, ni ngoma unafanya Stubborn Music?
Stubborn Music ndo studio yangu. Stubborn Music ndo imenilea. Kuna jamaa anaitwa General Disong, baddest producer.
Nampata sana.
Yani mkae tayari, yani huyo the baddest producer in County 00.
Jenerali namuelewa.
Yani tuseme in Mombasa.
Yeah, Mombasa.
So mimi niko ndani ya Stubborn Music, tumepartner, so nafanya kazi nao, tunasaidiana, maanake sote pale sisi ni vijana. Unaona? So vijana tukipatana pale, tukiamua tunafanya hili, tunafanya hili.
So ile Stubborn Music sio management, ni ile.
Tuseme it's part of my management because as I do 50%, wanafanya 50%.
Oh, yeah.
Yani ni kusaidiana.
That's nice.
It's part of my management. So siwezi make decision bila, lazima tukae tuafikiane ndo tu make your decision.
Fresh, me naona nitakupatia tena nafasi nyingine muweze kufanya hiyo akapela tena.
Tupige tena.
Kuna jumbe hapa watu wamemind sana hiyo kitu mmefanya, na nikiwatoa hivi hivi itakuwa so fresh. Mimi hata sitaki leo uperform na nyimbo tutaziweka baadaye, lakini sasa hii kwa sasa perform tu hiyo akapela twenzetu.
Sawa. Okay. Tupige ile ya nini? Nini? Penzi leo nenda safari. Hey, hey, hey. Mpenzi leo nenda safari, safari nani ya mbali. Ukianza kunimisi madam, tabasamu kidogo. Every stage and every song I play, every fan that will scream my name. I will always be with you in my heart. I will miss you forever. My days are long, bado mimi nakupenda. My nights so cold, bado mimi nakutaka. I miss your love, bado mimi nakupenda. I miss your touch. Coming home, whatever, whenever I go, you're on my mind all the time. I miss you mpenzi, I miss you my sheri. Even with all the cars, all the girls, all the time I spend away, always know I love you, baby, my one and only. Hey, my days are long, bado mimi nakupenda. My nights so cold, bado mimi nakutaka. I miss your love, bado mimi nakupenda. I miss your touch, your touch. Yeah. Yeah. EEM OFFICIAL Kizee. Papa Andre. Ooh, yeah. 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 Hey. Oh. Ah. Kweli mapenzi yakifika mwisho hayana thamani, ni sawa kula hewa kwa kijiko, kujinyima amani. Hivi unavyoona hata ndege wameacha kuimba, giza totoro limetanda na majonzi kutawala chungu nzima. I know in your heart you love me, kindani bado unanipenda, kujichanganya dhiki. Najua umechoka, ndo maana unaniacha, hakuna nitachofanya, ni heri kunyamaza. Huko napoenda, jua nakupenda, wewe nakutaka. Oh, hey, yeah. Oh, oh, ooh, yeah.
Kile unachofanya we unanimaliza sana we, nakutaka kila dakika, mimi nakuwaza sana, unanimada mama, wendo wangu my baby, ukimbusu na feel, I don't wanna let you go, you know I don't, yeah. 'Cause I love you so much, I do. Nakupenda, naogopa usije tena ukaniumiza. Ukinipenda hebu funganya niwe namba moja na ukae ukijua. Papa Andre, EEM OFFICIAL kizee, ukitoka na kutamani ndoto za vitandani, wendo umenijaza kichwa, nahisi tu kama unaniita. Ukitoka na kutamani ndoto za vitandani, wendo umenijaza kichwa, nahisi tu kama unaniita. Kimapenzi umeniweka mahali sitafika. Wow, wow, I will never let you go. Nakupenda, naogopa usije tenda ukaniumiza. Ukinipenda hebu funganya niwe namba moja na ukae ukijua, hey, nina wivu. Ah, yeah, okay, yeah, nina wivu. This is how we do, yeah. Ukipenda napenda kweli. Hey, nina wivu, nina wivu, mabu wangu, yani kile unachofanya we unanimaliza sana we, nakutaka kila dakika, mimi nakuwaza sana, unanimada mama, yeah. EEM OFFICIAL Kizee, Papa Andre on the guitar.
Yes, saa 6 na dakika 18 na kuna wenyetu bado wako macho mida ya sasa. Bana, shukrani za dhati ziendee kwa kuweza kuhakikisha kwamba mmetazama show ya Club Sato. Haya ni maajabu ambayo unakwenda kuyatazama. For the first time tumemleta guitarist, lakini kazi nyingi sana imeweza kuletwa na Im. Im ameweza kuja na kufanya mambo yake, si ndio?
Yeah man.
Alright, so hey. Hapa kuna mtu ananiambia hapa talent iko, wala sio kuforce, nimependa kazi yake. Yeah.
Shukran, shukran, shukran sana.
Im huyu jamaa ni mkali sana, best performance ever, yuko na sauti fiti fresh.
Shukran, shukran.
Wenetu wapo macho sana mida. Kuna mwingine anasema niko na best yangu fulani anaitwa Musa, Boss TV juu kama mbingu na ardhi. Hello Boss TV ni MCA Mudi from Mariakani, mwambie misaada chezee Awilo na Konde Boy Jeshi. Hiyo nakwenda kwa misaada. Kuna mwingine anasema Gotea Destiny sana, dogo wangu Yohana, nimemwona hapo hapo vizuri haya. Kuna mwingine anasema Mwalewa Eke Sungura kutoka Kokotoni Mwangani. Oh, show imebamba bro.
Nashukuru.
Fresh kabisa. Talent. Talent iko fresh.
Nashukuru, nashukuru.
Lazima watu wanaenjoy, lakini sasa niulize, pengine nyinyi mko pamoja ama sasa ni ile kusema tumemchukua kumpatia tu nafasi na yeye?
Yaani huyu si tuna create mziki pamoja. So tukisha create ndo tunabeba tunaenda nao studio.
Mimi naona kama mnataka kuform band fulani hivi,
Pia itaweza manake siku zote mi natamani sana ni perform live na ningesikia raha ni perform live na mtu ambaye tuna practice sote, yani tunaimba pamoja, unaona, tunasaidiana kimawazo nini, na hakuna kitu tamu kama kuimba na mtu ambaye umepractice naye from the word go. Mta rhyme mbaya sana, mnaweza uwa show vibaya sana.
unakuanga na huo mpangilio
Huo mpangilio kweli kabisa.
kama yani mnataka kutengenezea the band ya Mombasa sasa.
Bana, tunahitaji vitu kama hizo, vitu kama hizo ndo those are the changes tunahitaji yani. Tulete live music wajue kwamba pia mziki huko huko.
Sawa, kuna mwingine anasema niite Brigedia kutoka Mombasa. Huyo jamaa kwa vizuri. Huo ni upande wa WhatsApp huku ambapo pia wenyewe message kibao hapa, acha tufanye.
Nashukuru.
So Achana na message. Kuna wale ambao wanafanya wanapiga magitaa sana guitarist. Unawashauri nini yani kwa wale vijana ambao wanainuka na hii talent? Yeah, unawashauri nini? Vitu gani wazingatie?
Mi kenye naweza advise mtu yote mwenye anapiga instrumental, wewe jua we ni ka dhahabu. Yaani ili dude ili ukishalijua huambiwi na mtu, yani hakuna mtu atakwambia kuhusu muziki. Ili ni kama dhahabu, unaweza ingia hata kwa ofisi ya Uhuru ili na ukampigia muziki na akakuajiri saa hiyo hiyo. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe niko katika harakati ya kujifunza. Huyu ndo ananifunza. Huyu ndo ananifunza na najua sitafika wakati atakuwa na shika lake na mimi na shika langu na tunachafua stage.
Itakuwa ni shughuli ndefu.
So usikate tamaa, alafu jitume, jitupe kule nje. Chochote unachokifanya kiwe kibaya, kiwe kizuri, jitupe kule nje. Maanake hivyo ndo utajua ni kitu gani unafaa urekebishe, ni kipi unafaa ufanye.
Fresh. So ni project gani ambayo uko nayo ambayo iko njiani tuitarajie?
Kuna project tumeimba hapa karibu mara tatu, najua mmeisikia, sijui kama mmeipenda, inaitwa Nina Wivu. Ilikuwa ni release leo, kumradhi na waomba msamaha, ni venye tu circumstances ambazo hatungeweza kuavoid, ilibidi tuipush. So ndio hiyo nimekuwa nikiimba hapa, inaitwa Nina Wivu. Mabu wangu, yani kile unachofanya we unanimaliza sana. Ni ngoma fulani hivi ina mdundo. So iko YouTube tayari, lakini ina premiere on Monday. Ilikuwa ni release leo, lakini naomba msamaha.
Sawa. Basi waambie basi wategee kwenye hizo social media zako Monday tuweze kuipiga ngoma.
Okay, jina yangu specific naitwa Im. Najua hilo jina huwa ni gumu sana, lakini naitwa Im. Ukiingia YouTube utanipata kama Im, andika tu EEM alafu official utanipata pale. Ukiingia Instagram EEM official, ukiingia Facebook utapata Im Seduction Boy, utanipata pale. Hizo ndo social handles zangu.
Haya.
Okay.
Mimi nimeona ni mtu wa kushauri shauri sana. Sijui kuna ushauri mwingine ambao umebakisha?
Mazee, kama uko hapo nje na unafanya music na unaona nikaa ni mgumu, jua kwamba hakuna kitu rahisi na hakuna kitu kigumu. Alafu siku zote obstacle ambayo iko ni wewe mwenyewe, your mindset, venye wewe utaifikiria, venye wewe utaichukulia. Manake siku zote tajiri halali. Sababu gani? Aliamua kupambana na hali yake. So ukiwa mtu wa kucomplain kila masaa hautaisonga. Excuses will never get to anywhere. So we jitume, fanya, kubali kukosea, manake makosa, ukifanya kosa la kwanza, la pili, la tatu, yale makosa ndo daraja yani. Lazima umake mistakes ndo ufike pale mahali unafaa kufika.
Fresh kabisa. Ima anasema pambana na hali yako uweze ku make sure kwamba una maintain kwenye game, hususan hii inayoendea wale wasanii ambao bado wanajivuta vuta. Haya, fresh. So mimi inabidi sasa ni nawashukuru kwa kufika, mmefanya kitu amazing sana.
Tashukuru pia. Poa, nashukuru.
Yaani kumekuwa na hiyo sijui wanaita connection ama wanahitaji between mtu wa gitaa na wewe, ni kama mmefanya mazoezi kwa muda mrefu.
Nashukuru. Ndio hiyo.
Fresh kabisa. So uko na ngoma ngapi so far?
So far kuna two songs zenye ziko tayari YouTube, alafu hii yenye itakuwa inakuwa released on Monday ndio itakuwa my third song.
So kwa YouTube kuna For You na
Na kuna For You, kuna Nakutamani, alafu Nina Wivu inatoka on Monday.
Nakutamani na Wivu on Mine.
On Monday saa 3 pap itakuwa dude lishaangushwa. Na naomba Mungu yani ikitoka munite tena nirudi, turudi yani.
Sijui kama hiyo lazima next week sawa.
Naomba Mungu.
Alafu pia watakuwa mmejipanga fresh, tuje tupige story na Papa Andrew.
Papa Andre.
Papa Andre, oh sawa.
Papa Andre.
Sijui pitie misale kama uko na Ninakutamani, maana For You naona kama siku haijanifikia bado.
Aja iko YouTube.
Ninakutamani uko nayo? Haipo YouTube ya.
For You iko YouTube.
Ipo YouTube
Kama iko For You itakuwa vyema zaidi.
Sawa. Ama tupige freestyle sisi.
Pia fresh, ndio maana nimemleta.
For you, for you. Basi acha tupige freestyle hiyo For You, alafu nikirudi tutakuwa tunaweza kupisha Bibi Misale dakika 30 za mwisho afanye yake na Despi International, itakuwa fresh kabisa.
Tupige leo original ile.
Mimi nitarudi.
Ooh, yeah. Yeah, yeah.
Yeah. Kweli mapenzi yakifika mwisho hayana thamani, ni sawa kula hewa kwa kijiko, kujinyima amani. Hivi unavyoona hata ndege wameacha kuimba, giza totoro limetanda na majonzi kutawala chungu nzima. I know in your heart you love me, kindani bado unanipenda, kujichanganya dhiki, najua umechoka, ndo maana unaniacha, hakuna nitachofanya, ni heri kunyamaza. Huko napoenda jua nakupenda, hakuna nayetaka, ni wewe na kuwaza. So no, I will wait for you. Toka ngoja, I will wait for you. Mi bado nakupenda, I will wait for you, japo muda unasonga sana. And I will die, I will fight, I will do whatever that you want me to do. Bora tubaki na mimi, bora tubaki na mimi. Mapenzi hayakosi fujo, tufute wino, panda shuka zipo. Hey, najua umechoka, ndo maana unaniacha. Hakuna nitachofanya, ni heri kunyamaza. Huko napoenda jua nakupenda, hakuna nayetaka, ni wewe na kuwaza. So no, I will wait for you, sitochoka kungoja. I will wait for you, mi bado nakupenda, japo muda unasonga sana. Hey, oh, ooh, yeah. Oh, ooh, yeah. For you, hey, I will wait for you, bado nakupenda, japo muda unasonga sana.
Yeah, fresh kabisa.
Yeah.
Wanasema kwamba big up Kripa, washajua ndovu ni kuu. Ah, fresh bro. Thanks for you, watu wameweza kuisikia.
Poa, shukran. Ah.